Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu, maana sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na tukio la mama yetu Mama Salama, kidogo akiwa amepishana kauli na Mama Hasani bana, mama ambaye kidogo ameibuka tu na kusema kijana wangu haonekani, lakini amemvaa. Ameanza kumlaumu Mama Salama kuwa anajua mwanaye alipo, lakini tukasema hapana, lazima tumuuze Mama Salama kiundani zaidi, atuambie Hasani yupo wapi. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Asubuhi asubuhi sana sisi simu imeita tu moja, Mama Hasani akiwa analalamika, njooni bana mnisaidie huyu mama sielewelewi. Vipi lakini mmefikia hitimisho?
Sasa ikifikia hitimisho lipi na nang'ang'ania mimi nimpe mwanae au mwanae mimi nimempeleka au mwanae na kazi naye gani mimi?
Mm. Mm.
Asichokijua mwanae hataki shobo naye. Hataki, yani sisemi sana kwa sababu yule ni mzazi.
Mm.
Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu gani?
Mm.
Ila kwa alichomfanyia yule mtoto bado ana jealous na mama yake kiukweli tu.
Mm.
Na ulimsikia anakwambia alimwambia mama mimi naumwa. Sasa mbona hakuja kuchukua go ID yoyote?
Mm.
Kwamba alikuwa hajiwezi, alikuwa hana nauli kwa alipo.
Mm.
Kwa hiyo mama mwenyewe ndio mwenye makosa. Na hata akisema eti Hasani haonekani.
Yaani unavyo, kidogo hapo tuanze hapo unaposema kwamba mtoto hataki shobo na mama yake mzazi. Hii ina maana gani kwetu sisi ambao na watazamaji pia? Kuna watu wana kigumizi cha kuelewa kidogo, wanapata ukakasi
Yaani shobo ni ile hataki mazoea.
na mama yake mzazi.
Na sio kwamba mazoea hataki ya kivipi. Kutokana na tukio lililotokea.
Mm.
Hata kama ungekuwa ni wewe, lazima kidogo ukaze, afu baadaye ndo ingawa mzazi aombe msamaha wala mzazi akoseaje.
Mm. Mm.
Kwa mimi kama mimi namwambia tu Hasani arudishe moyo nyuma, aongee vizuri na mama yake.
Mm.
Kwa sababu atakuja kutuvalisha ubaya kwa watu ambao tulotenda wema.
Mm. Mm.
Sababu sasa anavyoniambia nimpe mwanae, mwanae mimi nitampeleka au nitamfanya nini?
Mm.
Mimi sina itikeli za kulea watoto.
Mm.
Mimi mwenyewe maisha yangu tu yanatakiwa kulelewa. Leo mimi nikakae nalea mtu na maisha hayo mimi.
Mm. Mm.
Maisha yangu egemea ulipe. Leo mimi nikakae tena mimi tena nianze kulea watu.
Mm.
Sina maisha hayo. Ndio maana naishi kama nilivyo, niko mwenyewe, napambana na maisha yangu.
Labda nikurudishe nyuma, kipindi Hasani anaumwa, ilijulikana kuwa chanzo ilikuwa ni nini?
Kiukweli Hasani alivyokuwa anaumwa, Hasani alitupiwa kitu.
Mm.
Na tulivyoangalia kwa maelezo aliyotuelekeza kabisa direct ilikuwa ni mama yake.
Mm. Mama yake mzazi. Kwa hiyo na ninyi mkamwambia Hasani kuwa mama yako mzazi ndiye amefanya hivi, au mlimficha msimwambie kuna nini?
Hapana, kiukweli tulifunga funga tu, tukamwambia karushiwa kitu na mtu hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na akaelezewa vitu ambavyo yani kwamba mpaka afumbue fumbo mwenyewe. Kama ana akili anaweza akafumbua kiharaka. Ila kama hana akili bado yeye kinachomuumiza kuhusu mama yake ni ile kwamba kumpa taarifa za kuumwa alafu mama kutokuja.
Mm.
Nadhani hata mama yake pale ulimsikia akisema alinipigia simu ndio. Kwa nini hujaja? Na mtoto yupo kwenye hali mbaya na hana msaada.
Mm. Mm.
Na alijua kabisa Hasani safari alikuwa hana mke, hana nini.
Mm.
Inakuwaje?
Mm. Sasa hizi lawama za Mama Hasani wewe unazijibu vipi? Anakulaumu sana na anakulalamikia na anakutaka umpe mwanae.
Na katika kunilaumu kwake asichokijua anishtui.
Mm.
Kama kawaida yangu.
Mm.
Asichokijua hanishtui wala aniogopeshi, kwa sababu nilifanya jambo kwa wema. Leo linakuja kugeuka, linataka kugeuka kuwa dhambi.
Mm.
Baadaye mimi nitaenda kumfuata Hasani mpaka kwenye kijiwe chake na nitamuelezea mwanzo mpaka mwisho, ili aniambie anamwambiaje mama yake, ili mama yake naye amuelewe.
Mm. Mm.
Sababu swala la kumuelewesha mama yake ni la kwake yeye.
Mm.
Mimi siwezi kusema eti nakaa na Hasani. Nilimsaidia msimu anaumwa.
Mm.
Amepona akafanya maisha yake.
Mm.
Kwa hiyo kiniambia eti mimi ananiambia Hasani nimpe, namtoa wapi? Ila mimi nitamfuata baadaye kwenye nani, kwenye ofisini kwake na nitamuelewesha jinsi mama yake anavyofanya.
Mm. Mm. Kwa hiyo tuseme kwamba wewe mwenyewe unajua Hasani alipo mpaka sasa.
Hasani yupo kijiweni mbona na anapakia abiria anapita.
Mm. Lakini mamake analalamika, anasema Hasani haonekani, nimemtafuta sana kijiweni haonekani, kwa marafiki zake hayupo.
Na ndio maana mimi namuonaje, labda anavyomuona mama yake anatokea kule, labda kama anamkimbia. Na hata sasa hivi nilivyokuwa nime nani hapo nimesimama barabarani nimemuona.
Mm.
Sasa akiniambia amuone ndo ananichosha.
Mm. Kwa hiyo ile kauli kwamba Hasani yumo humu ndani, Hasani naomba mtoe nje, kidogo haifute.
Unajua wale wanapenda kupandikiza vitu sababu wao wanatumika kichawi.
Mm.
Ndio maana wanapenda kupandikiza vitu hata na kujua kuumwa kwa mwanae. Hajaenda kuambiliwa pale, unajua yule mama pale asubuhi ndo anaingia.
Mm. Alikuwa anasema ana siku nyingi haja.
Muongo.
Mm.
Alikuwa huko si ndo ngende.
Kwa hiyo direct yeye alijuaje kama mwanae kaponyeshwa? Sina maana kashaona kwenye darubini zao.
Mm.
Na mpaka kichomfanya arudi ni nini? Kwa hiyo hata yeye jamani, ila mimi kama ningekuwa mimi ni yeye, alitakiwa ni mimi kwanza, alikuwa ni mtu wa kuja kuniomba hata nishukuru.
Mm. Mm.
Kwa sababu chango lake ndo lile lile, hana mtoto mwingine yule dada.
Mm.
Mtoto wake ndo yule yule.
Mm.
Lakini namshangaa anavyojizima data na kujifanya anakuja kunipanikia, kunipandishia usi mwanangu si nini nini. Yule ndo mwanae peke yake. Na nimekusaidia kumkomboa mwanao, utakiwa unishukuru pia.
Mm. Mm. Lakini kidogo anakushukuru bana. Kuna maneno amesema, kwa hili mimi nampongeza Mama Salama kuweza kumtibu mwanangu. Wewe unasemeaje? Sio kwamba haja kuna nini, ila amekupongeza pia.
Sasa pale alivyokuja mimi kaniataki, kwa hata kama ungekuwa ni wewe unasemaje kanishukuru?
Baadaye tulifanya naye interview akasema bana anakupongeza.
Kama ananipongeza pia nimemwona na hekima. Mimi bwana moyo wangu ni mwepesi sana wa kusamehe na ni mwepesi wa kukasirika.
Mm.
Kwa hiyo kama yeye kaamua kusema kweli kuna uwema ambao ameuona, basi pia heri.
Mm.
Ila mimi Hasani baadaye nitamfuata kijiweni kwake ili anieleweshe vizuri na akamueleweshe mama yake.
Mm. Mm. Mm.
Nilifanya kwa wema tu, sikufanya ije kuwa kero kwangu tena.
Mm.
Kufatana fatana nyumbani, watu wamekaa sisi unawaza mambo yako ya maisha, anakuja mtu anaanza kuongea vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu, unaelewa?
Mm. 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 Lakini inaposemekana kuwa hata nyumbani halali yule kijana, nadhani wewe unaweza kuwa unafahamu kiundani zaidi.
Hapana, ila mimi nasema yule sio nani.
Mm.
Sio hivyo wa watoto wetu wengine pati tu. Kwa hiyo yule ni mwanaume lijali.
Mm.
Kwa hiyo kusema nyumbani halali, labda kuna sehemu pake kapata anajistiri.
Mm.
Anajipunzisha moyo.
Mm. Mm.
Mtoto au na sasa hivi mabodaboda wengi usichokijua, siku za weekend wanakesha.
Mm. Wanafanya kazi.
Watu kuna maklabu yanakesha na kule ndo kwenye hela usiku.
Mm. Mm.
Hebu afanye utafiti wa kumtafuta mwanae kwa kina. Asilete kuniletea mimi kwamba eti niko na mwanae, hapana. Sinaga itikeli hizo.
Mm. Lakini sasa tunaomba ujibu hizi tuhuma bana kwa watazamaji. Kidogo umejieleza vizuri na mimi nimekuelewa. Wao watazamaji wakuelewe vipi kuhusu Hasani?
Kiukweli sina lolote ninalolijua kuhusu Hasani zaidi namuonaga. Na mimi kwangu alikuwa anakuja kila jioni kuleta ile hela ambayo alikuwa tunadaiwa kwa mtaalamu.
Mm.
Ilivyoisha, kwa hiyo tunakutana kwa sababu tunakaa mtaa mmoja na kijiwe chake cha bodaboda kwa pembeni kuna genge. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa nimeenda gengeni namuona shikamoo bi mkubwa, basi imeisha.
Mm.
Naona sio lazima mtu ushaona naye hapa, sio lazima aje akusalimie nyumbani.
Mm.
Kikubwa ni salamu tu.
Mm.
Sina kokote ninapojua jamani Hasani alipoenda.
Mm.
Ila kwa sababu mama yake kashalalamika na kunipa tuhuma zisizokuwa na kichwa wala miguu.
Mm.
Jamani, nitamtafuta Hasani.
Mm.
Na nitamleta mbele yenu aje aongee kwamba mimi kuna chochote nilichomfanyia.
Mm. Sawa, unaona umejibu tuhuma, lakini mama wa Salama.